Kwingineko ambapo uhaba wa mafuta bado unashuhudiwa katika kaunti ya Trans Nzoia, huku wahudumu wa bodaboda na magari wakiitaka serikali kukaza kamba dhidi ya wanaouza mafuta kwa bei ya juu. Tunaungana naye sasa Collins Shitiabai kutoka Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, kutueleza zaidi kuhusu masaibu ya wafanyabiashara ambao wanatafuta rasilimali hii muhimu, mafuta. Naam, Shitiabai, kama unatupokea hivi sasa, hebu tueleze hali iko vipi katika vituo vya mafuta? Unaweza kusema vituo vingapi kwa kawaida vina?
Na bodaboda utaona
Naam. Endelea Shitiabai.
hapa katika kaunti ya Trans Nzoia bado kuna uhaba wa mafuta, huku utaona wahudumu wa bodaboda wakizurura ama wakizunguka na mitungi ya kutafuta mafuta. Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha ama kufanya hima, pia inawachukulia hatua wale ambao wanauza mafuta kwa bei ya juu. Kwa mfano, kuna baadhi ya vituo vya mafuta hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambaye inauza mafuta kwa zaidi ya shilingi 145 kinyume na matarajio ya serikali ambayo bei iliyowekwa na serikali katika taifa hili, kaunti ya Trans Nzoia iuze mafuta shilingi 145 kwa lita moja. Na niko na baadhi ya wahudumu wa magari na bodaboda. Wewe umezunguka siku ngapi bila kupata mafuta?
Kama sasa saa hizi hii ni siku ya tatu nikizunguka kutafuta mafuta, na ambaye petrol station ambayo ziko zinauza nini 210 per liter. So tunashindwa hii 210 yenye tunauziwa ni serikali iliamua hii. Serikali sisi tunauliza hivi. Sisi mbona tunahangaika? Serikali ilisema imelipa pesa ya rate ambayo ilikuwa inastahili ili mafuta ikuje. Na wakatuarifu wakatuambia mafuta inakuja. So hii mafuta ambayo wanatuambia inakuja, wanatuuzia tena 210. Yes.
Uhaba wa mafuta wewe umeweza kukabilianaje nayo, na serikali ilisema mafuta itapatikana kwa wingi?
Mimi kama mwanabodaboda wa hapa Trans Nzoia niko katika njia panda, kwa sababu tulikuwa tumeambiwa mafuta inakuja na tunauziwa 145, lakini mafuta ambayo inapatikana tunauziwa 210. Sasa swali letu kwa serikali ni mafuta ilisemwa ikuje na tuuziwe 210 au ni 145? Na sisi tumekaa kama wiki moja hatujapata mafuta, hatufanyi kazi. Sasa tunakosa pesa, hata tunakosa kujikimu kimaisha. Sisi tumeshindwa kabisa. Na hii mafuta ambayo ilisemwa inalipiwa imekuja, wamemaliza kila kitu. Kwani ni kama walimalizia kwa TV na huku nje kwa ground hakuna hiyo.
Asante. Wewe wa mwisho.
Mimi nilikuwa naomba serikali tueleze ukweli. Wengine wetu tunalipa maloni na hii nini ya bodaboda ndio inatulisha familia zetu. Na tumehangaika kabisa kwa sababu tunalipa loan, inatakana tukue na pesa tunalipa rent, hasa maisha imekwama. Hakuna venye tutasurvive huku chini kwa ground. Watu waambie nini inaendelea kwa serikali kwa sababu tumechoka na mambo ya maruninga. Kama ni mgomo, watu waambie tuanze mgomo kwa sababu tuna mwelekeo. Taifa ni kama saa tuamini hata viongozi venye tunaelekea hivi. Sisi tunaomba hata viongozi wenye tunaenda kuwachagua tukue makini sana, tuangalie viongozi wale wenye watatufavor kuhusu mambo ya mafuta hii. Tumechoka kama Wakenya. Sisi wana bodaboda tunalala njaa, sasa tutapeleka wapi familia zetu? Ni kama wanarudisha uhalifu katika nchi kwa sababu sasa mafuta ikikosekana hakuna venye tutafanya, tutafanyaje? Hii ni uhalifu analeta hii.
Kama ulivyosikia Nimrod, nyingi ya vituo vya mafuta ambayo inauza bei iliyowekwa na serikali, kama kituo hiki inauza mafuta shilingi 145 iliyowekwa na serikali, lakini hakuna mafuta. Lakini ile vituo ambayo inauza mafuta kwa bei ya juu zaidi ya ambayo iliwekwa na serikali, ndio utapata mafuta inauzwa katika maeneo hayo. Sasa wahudumu wa bodaboda wanasema kwamba lazima serikali ihakikishe kwamba inawachukulia hatua wale ambao wanauza bei ya juu ili kuhakikisha kwamba mafuta inapatikana kwa urahisi na pia mwananchi wa kawaida asiweze kuhangaishwa kwa bei ya juu ya bidhaa hiyo. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.